Rais William Ruto amewasuta viongozi waliochaguliwa ambao wanapigania nafasi za uongozi huku akiwaeleza kuipa kipaumbele ahadi walizotolea wananchi wakati wa kampeni. Matamshi ya Rais Ruto yanajiri siku chache baada ya kuchipuka video ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Kericho kupigana baada yao kutoelewana sababu ya uongozi wa bunge. Akizungumza katika ibada ya mkusanyiko wa madhehebu iliyoandaliwa katika uwanja wa Bomet Green, Rais Ruto alisikitika akisema kwamba wawakilishi wadi hao wanapoteza wakati huku muda ukizidi kusonga.
Naona bado kuna viongozi wengine bado wanang'ang'ana na mambo ya vyeo. Bado huyu anatafuta hii, mwingine anatafuta ile. Mimi nataka niwaambie MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you.
Mnamo Januari tarehe 9, mwakilishi wadi wa Kamasian Philip Rono alichaguliwa kiongozi wa wengi katika bunge hilo, huku mwakilishi wadi wa Kapsuser Peter Kemoi akichaguliwa kiranja wa wengi, jambo lililoibua malumbano baada ya viongozi katika bunge la pili kaunti hiyo kujiuzulu.
From different counties who
Kabla ya hapo, kiongozi wa wengi katika bunge hilo alikuwa mwakilishi wadi wa Londiani Vincent Korir na kiranja wa wengi akiwa Henry Rotich. Wakati huo huo, Rais Ruto alitetea ziara yake katika eneo la Luo Nyanza, akisema taifa linaweza endelea tu ikiwa maendeleo yatafanyika bila kubagua sehemu yoyote nchini.
Nimeenda juzi na jana, nimeenda sehemu ya Nyanza kwa sababu mimi nataka ieleweke Kenya ya kwamba wananchi wa Kenya kupitia demokrasia walienda kwa kura, wakapiga kura na wakatupatia kazi. Sisi tukapatiwa kazi ya kuendesha serikali. Wale ndugu zetu wengine wakapatiwa kazi ya kuendesha upinzani. Na hiyo kazi yote ni ili mwananchi wa Kenya aweze kupata huduma, aweze kushughulikiwa na mambo yake.
Rais pia aliongeza kwamba upinzani si wa Kenya bali ni viongozi ambao hawakuchaguliwa kuhakikisha serikali inatimiza mahitaji ya kikatiba na kufanya kazi ipasavyo.
Wale walio katika upinzani ni viongozi kwa sababu wako na kazi ya kufanya, na hiyo kazi pia ni ya kikatiba. So waendelee kufanya hiyo kazi, na serikali ya Kenya ambayo mimi naendesha itakuwa ni serikali ya kuhudumia wananchi wa taifa la Kenya. Sehemu moja ya Kenya haiwezi kwenda mbele wakati sehemu ingine ya Kenya iko nyuma. It is not possible to develop any part of Kenya in isolation of other regions of the Republic of Kenya.
Rais Ruto aliwasili mjini Kisumu siku ya Ijumaa alipoanza ziara yake ya siku mbili eneo la Nyanza, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na Gavana Anyang' Nyong'o wakimlaki Rais Ruto. Pia kiongozi wa taifa alifanya mikutano na magavana James Orengo na Gladys Wanga wa Siaya na Homa Bay mtawalia. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.